Wapi nduru ya Baba Raila Amolo Odinga? Vijana ria! Waswahili wanasema kutangulia si kufika. Kweli si kweli? Alirandaranda, akarukaruka, akajitia o Taita Taveta nimelock. Ati Taita Taveta umelock? Naomi akiwa wapi? Gavana akiwa wapi? Utaloki kivipi? Lakini leo mwenye macho haambiwi tazama. Hii crowd baba hapa imejileta kwa mapenzi yao, kwa kukuenzi, kwa kukuheshimu, kwa kukupenda. Wapi kelele yake Baba Raila Amolo Odinga? Mimi nataka kuambia watu wa Taveta na baba, katika riwaza yako, katika ajenda zako umezungumzia vile utaangalia rasilimali ya kila mahali katika taifa la Kenya. Watu wa Taita Taveta wako na park, na zile park tunaomba baba, vile unavyosema utaleta ile revenue isaidie hawa vijana na kina mama na wazee wa Taita Taveta. Baba, pia umezungumzia ya kwamba utatoa pesa za kusaidia biashara kina mama na vijana. Kina mama wa Taveta wanalima ndizi, wana biashara ya ndizi, na baba utusaidie na suluhu kina mama waweze kuingia hata hapo boda Tanzania kidogo, wauze ndizi zao na biashara zao. Ama sivyo jamani? Ama sivyo watu wa Taita Taveta? La mwisho nataka niseme, yule jamaa Waswahili wanasema hata waliweka nyimbo yao, akionacho akitolea macho ataka kukichukua, japo sicho chake, akitolea macho ataka kukichukua. Aliona hapa Taita Taveta kuna madini, kuna rasilimali za madini, kuna mashamba. Ametoa jicho hapa, ati anaomba apate akuwe rais wa taifa la Kenya. Kanini hapa amesema hujapewa, mfano ushauonesha kuwaibia watu wa Taita Taveta mashamba yao. Je, ukipewa nzani si zani jamani? Lazima tufungukwe na macho. We are safe in Baba's hand. Huyu extraordinary man, an extraordinary man called Raila Amolo Odinga. Huyu ndiye ambaye ataeka taifa la Kenya pamoja, atatuweka sisi, atoe mambo ya
Kawaida yake Waswahili husema amezoea vya kunyonga, vya kuchinja haviwezi. Kazi yake yeye ni mashortcut. Mashortcut, ametoboa toboa ma loopholes ya kuiba pesa za Wakenya, alafu ati anasema ati nitawaletea pesa za miradi, pesa ambayo umemwibia mlala hoi, pesa ambayo umemwibia maskini, pesa ambayo umeibia Wakenya. Shame on you. Hiyo ni aibu kubwa sana. Lakini wakati uno tumesema, ambao kila siku tunasema wakati ni sasa na sasa, na tunasema hivi, ngoma ya kishenzi inapigwa kishenzi. Ukileta noma tunaleta noma, ukileta amani tunaleta amani. Safari hii hata Prezo mwenyewe amekubali, Prezo, na amesema ni Baba Raila Amolo Odinga. Sasa kama Prezo mwenyewe ameweka stamp, amegonga na amesema Taveta oye! Prezo mwenyewe amesema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na ataganga akiwa na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Wewe Pwagu utadu nini? Wewe kidudu mtu utadu nini? Utadu nini? Kama kila mtu ameregesha change, hata yeye mwenyewe nimesikia ameanza kutapatapa, ameanza kunyambanyamba ati oh, Mheshimiwa Uhuru usizungumze mambo ya succession. He has a democratic right kama Mkenya, kama baba wa taifa, kuongoza taifa lake na kuambia you are safe.
Nataka niambie vijana, no retreat, no surrender. Get up, stand up, stand up for your right. Don't give up the fight. Thank you.
Halo, huyo ni dadangu Mishi Mboko, anatoka maeneo ya Likoni. Mumemmanya huyo? Mumemjua huyo? Mumemfahamu huyo? Yuwapendeza kama nini, si ndio? Ni my younger sister, anafuata mkondo wa dadake. Mwamwonaje? Yuwafahamu afai? Yuwafahamu afai? Na baba.